Milanzi.
Nimekuja kwa Abdulswamad Pogba, mtu mmoja hatari sana, kiungo mbunifu, kiungo mbunifu, lakini hapa niko Jang'ombe Matarumbeta. Kuna stori moja unaweza ukasimuliwa ukakataa. Ili eneo nililokuwepo hapa sio mbali sana na maskani ya Abdulswamad. Hapa nyumba zilizama, ila mimi sitaki kukusimulia. Msikilize mwana ya Abdulswamad ambaye ananipeleka kijiwe chake, umsikie anavyosema. Bwana, hapa zimezama nyumba ngapi chini?
Mjomba, hapa zimezama nyumba mbili. Unifahamu eh? Hapa mko kuna msikiti tu, tumesogea msikiti mpaka hapa kwenye ule ukuta. Si unajua msikiti una ukuta ule? Hasa kuvunjika huo msikiti ndo watu wakaombaomba, bwana uzidishe ukuta huu uwe urudi tena ndani. Ndo ala hewa kuta tayari ndo nyumba ndo zishaanza kuingia ndani. Unajua kama zile nyimbo moja za zile Titanic.
Ndio.
Unajua Titanic eh?
Najua.
Sasa Titanic si meli inaingia kwa hivi chini. Sasa hiyo nyumba ndio imeingia kwa hivi.
Maeneo anaokaa mtu nemfuata Abdulswamad, kiungo mbunifu, kiungo muongo muongo, kiungo mvivu, kiungo ambaye anapiga sana mashuti lakini anakula urojo tu na boflo. Anakaa maeneo haya ambapo nyumba zilizama. Kalimangonga ongara na kujua ubishi wako. Lazima utagugo, utaanza kugugo, uangalie kwenye simu, sijui hivi na hivi, makorokoro. Lakini hapa nyumba zimezama Unguja. Uchawi upo na unafanya kazi. Ila sio kesi. Mambo haya nimekuonyesha kidogo tu ujue, lakini haya sio mazungumzo ya kijiwe. Hiki ni kijiwe, na mchukua wanangu hapa, tunaenda zetu kwa nani? Kwa Abdulswamad kupiga naye story. Achana na masuala haya.
Milanzi.
Mohamed Musa amechezewa foul, ameshaanza haraka. Abdulswamad chi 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 chi. Abdulswamad Kasim, kwani imekuwaje? Azam alikuwa anasubiri wale waanze, ikachezwa foul kwa haraka haraka, kaanza Abdulswamad kwa mguu wake wa kushoto akatandika mkwaju ambao Razak Abalora alinyosha mikono juu kwamba hapa amani hakuna baba, amani hakuna, uwanja wa amani baba. Mkwaju mzuri sana Abdulswamad Kasim. Razak alikuwa ameshachezea juu ya goal line.
Bana, kiungo bamia hapa, kiungo laini midfield lazima uwe mvivu. Yaani mtu yote unajua mpira lazima uwe mvivu mvivu. Sio uwanjani unakaba kila sehemu uko wewe tu. Iko mijitu mipunda kazi yake kukaba. Mimi hapa na ndugu yangu hapa. Chuma. Mtu mmoja hatari sana. Kukuthibitishia huyu bwana kama ni hatari, kwanza muangalie anachokifanya.
Mabata Abdulswamad cheza maridadi. Swamad katika umiliki. Marcelo anagaa tena Swamad! What a goal! Build up nzuri sana inatengenezwa. Muharame Isa akijiita Marcelo anapiga ile Wakanda style. Malindi Sports Club wanapata goli la kuongoza. Angalia Abdulswamad alipiga maridadi akakontrol mpira bado. Machela akaachia pasi katikati ya walinzi akapiga mbali golikipa. Mateo Anton dakika 35 ameitanguliza Yanga mpaka sasa zikisalia dakika 5. Abdulswamad Kasim, Abdulswamad! Oh my God! Mpira umeenda kama vile umetagwa na njiwa hivi ukakaa pale pale. Goli la viwango vya juu sana likifungwa na Abdulswamad Kasim. Amepiga ile msituzoee mtukome.
Hebu liangalie tena hilo goli.
Kipa kajaribu, wakati anaangalia mpira uko wapi, kumbe kama umetagwa kule anakokaa njiwa anakotagia, na yeye ndo aliusukumiza kwenda kule.
Liangalie tena, nataka uliangalie kama mara tano kabla tujaanza kumzungumzia na washikaji zake hapa, wauni wake, tupige story. Wewe liangalie ile goli mara tano, nakupa uliangalie.
Hawezi kudaka shuti, pengine haelewi angefanyaje. Oh. 1-1. 1-1. Abdulswamad Ali.
Bwana, unakula sana matango, unafanya nini? Maana mashuti bwana, wanasema wenyewe Wajerumani wanakula sana matango. Wakina Chuji hawapo, wakina Chuji sioni siku hizi wakifanya mambo hayo, lakini mtu tu anakula urojo Zanzibar, kuna boflo, unaenda kupiga nje ya 18. Unafanya kitu gani?
Mazoezi faza kwanza, mazoezi. Licha ya yote mazoezi, najipanga mwenyewe, shakufika mazoezini na training, nachukua mipira kadhaa, nakamata kipa na shuti, na shuti, basi. Kitu chochote ukifanya kwa mazoea, basi kinakuwa.
Unajua sana mpira. Wewe mwenyewe unajijua kama unajua.
Najua.
Kwa nini uko Zanzibar? Make Zanzibar huku mishahara shilingi 50,000, 70,000. Umepata pesa nyingi sana Zanzibar, lakini na 50,000 ndio usajili. Au ushakupata milioni 4 huku Zanzibar ya usajili?
Yeah, ndio huo usajili ambao nimefanya kutoka stendi kuja Malindi.
Ah, milioni 4. Anaitwa Abdulswamad Kasim aka
Paulo Pogba, PP Paulo Pogba.
Mtu mmoja anajua sana, kiungo mmoja mahiri sana, alikuwa Stand United, lakini ndo mambo yetu tena ya mishahara tarehe 750. Watu wa Kizanzibari kidogo uvumilivu wa kuvumilia shida, na wenyewe wanakuambia kwanza Zanzibar. Zanzibar wenyewe wakishakuaga urojo mchana mpaka kesho yake mchana, maisha yanakwenda. Sisi kule kwetu bara ule ugali sijui ule nini Bana, kwanza Abdulswamad, kwanza naongea na wauni wako kwanza. Wewe mimi wewe nikija kwako tu kwanza masuala ya mpira. Kwanza naongea na wauni wako. Bana, wewe mpira umecheza?
Mpira ni michezo,
Wakati unacheza mpira ulikuwa unavuta bangi ngapi kwa siku?
moko tu.
Bangi moja. Vipi wewe Abdulswamad unamkubali sana?
Huyo namkubali sana, maana mwenyewe ndo mwanangu hapa kwenye hapa mtaa. Bado namfahamisha na mwenyewe anafahamu mambo alipo.
Sasa mbona yupo huko, yuko Dar es Salaam? Maana hela unajua iko Dar. Na nyinyi wote mnajua kama hela iko bara.
Unajua alikwenda kujaribu Stand United, wakamzingua, mwenyewe akaamua kurudi, lakini tumemwambia fanya kazi, utarudi tena na utapata riski yako na utajalia.
Kwa nini sisi bara nyinyi mnatufunga sana? Mna nini?
Kufunga ni bahati, yani mpira ndio lazima upate matokeo matatu, kudraw ama kushinda ama kufunga. Mambo haya matatu lazima uyapate katika mpira. Sisi tumebahatika kuwafunga ni sana, kwa sababu mpira wetu tunacheza na tunabahatika kuwafunga. Sababu kwa mpira kuchezea hivi tunachezea mara zote tukikutana nao.
Unaonekana kama Manchester, timu gani ula?
Ame Ulaya sina timu, mimi timu yangu Simba.
Chama.
Chama ndio timu yangu.
Mshikaji alimtia mfukoni lakini.
Sababu mshikaji anajua na chama sio kama hajui, lakini alizidiwa tu.
Kijiwe cha leo hiki niko na mdau mmoja wa soka maarufu, watu wengi wanamfahamu sana, mchambuzi huyu wa soka Patrick Nyembera. Mimi nataka kidogo Patrick anielezee. Patrick, mimi nataka kidogo tu bahati mbaya umeingia kwenye kijiwe leo. Najua umeingia bahati mbaya. Lakini hebu nielezee kwa nini wachezaji wa Kitanzania wengi wanakuwa wanadai, lakini wa kimataifa wengi hawanaga matatizo hayo. Nini tatizo?
Vinaweza vikawa vina ugumu. Kwanza umeninasa ni da, sijui kivipi. Poa tu.
Umeingia bahati mbaya.
Ah, poa. Lakini kwa kiungo huyu wacha tu leo.
Huyu mtu hatari.
Mwanikuta scan.
Unamkubali lakini?
Anamkubali. Simkubali kwa kumwangalia tu hapa juzi. Kuna goma moja la Simba lile na Stand United, unalikumbuka?
3-3 ile kasoma juu pale, kachukua mkono kamtia hapa.
3-3. Ehe. Lakini nikujibu labda swali lako nikuachie uendelee na kipindi. Jambo la kwanza ni kwamba wachezaji wa kigeni kwanza wanapewa pesa nyingi. Pesa nyingi. Unaweza kukuta kwa mchezaji wa kigeni anakula milioni 12. Sawa eh? Wewe umepata sana bei gani? Sema tu usiogope.
Kwenye maisha yako ya mpira.
Kwenye maisha yangu ya mpira pesa nyingi sana hizo sijawahi kupata.
Hujai kupata hiyo. Sasa wa milioni 12 akiwa nayo mshahara haujalipwa miezi miwili mitatu, ana shida huyo? Kwa mfano ungekuwa unacheza Yanga au Simba alafu mshahara hamna. Tuende tu kwenye Yanga ambayo ipo sasa hivi. Huko katika kikosi cha Yanga.
Mshahara hujapewa kama ulivyokuwa stendi, ungefanyaje?
Mimi ningestahimili. Yanga tofauti sana na Stand.
Kwa nini?
Yanga tofauti sana na Stand. Yanga kwanza is the big team Tanzania Africa.
Au zile usimwambie mtu, usiwaambie wenzako nyingi.
Nikizungumza Yanga, hamna. Nikizungumza Yanga kama Yanga watu wanajua. Yanga ni timu kubwa East Africa, tofauti na Stand. Nashiriki mashiriki kibao na dhamini. Posho za kila siku mazoezini, posho za kwenye mechi wanaona tayari. Kwa hiyo hata ule mshahara unakuwa wewe unaulilia, mwisho wa siku unapoingia unajua nini unafanya. Lakini huku kuna kitu ambacho kinakupushi mpaka ule mshahara ambao unafika stage wewe unausahau. Tofauti na Stand. Stand yenyewe posho yenyewe shida.
Ninja ndo akakwambia hivyo.
Sina kaa naongea nao bwana, piga story.
Ninja.
Wanatofautiana sana na kile ulichokisema kwamba kuthaminiwa kwa wachezaji wa kigeni kuliko wa Tanzania. Yaani nazungumzia Tanzania bara na visiwani, kumekuwepo muda mrefu sana. Kwa hiyo thamani ya mchezaji wa nyumbani hata kama ana uwezo namna gani inakuwa ni ndogo mno kuliko mchezaji wa nje. Unaweza kukuta mchezaji wa nje uwezo wake ni mdogo tu, hana uwezo wa kupita. Na mifano ipo mingi tu, tutaongea baadaye. Lakini tunajua kwamba wapo wenye ubora kuliko huo. Watu wamekuja wa kigeni hapo. Sasa hivi watu wanawakataa.
Abdulswamad.
Wewe kinachokufanya usiwe na mwanasheria kwenye mambo yako ya mpira ni nini? Unaelewa kazi ya mwanasheria kwanza?
Hapana, sijui.
Azwelo nyinyi wengi masela ndio, yani nyinyi wauni sana. Mwanasheria anakuwa anasimamia haki zako za msingi. Yule Okwi ukimgusa Okwi wala ongei na wewe. Kuna watu wawili wajue wametokezea wapi hao watu wawili. Wanahangaika na wewe mwenyewe unatoa hela mfukoni. Okwi anapumzika tu Uganda, tena analala. Yeye kaza anapigiwa simu tu, Okwi leo lete document fulani, document fulani tutumie. Yeye kaza yake anatuma. Sisi nyinyi mnashindwa kupata haki, msimamizi hamna. Sawa eh? Yaani wewe unaweza kuwa msimamizi wako mwanao huyu hapa. Sasa si rahisi hata mimi mwenyewe kukupigia na kupo rahisi. Lakini mbona kuna mwanasheria inakuwa rahisi. Sababu mwanasheria anaogopwa. Sababu yeye ana muhuri wa moto, anakupeleka kokote. Mpira unaujua sana. Goli la Yanga uliowafunga nje ya 18. Je, ulimuona kipa katoka au uliamua tu kuupiga ili mradi tu upige? Yaani ilikuwaje? Lielezee kidogo.
Goli maamuzi. Goli maamuzi. Nimechukua mpira kutoka kwa Hamisi, nimedrive moja, nimeangalia situation, nimeona haiwezekani kutoa pasi kwa sababu hata kama anampa pasi yule tayari atakuwa ashatoka nje ya mchezo. Na lengo pale kupiga, sababu mpira tangu umeanza hatujashoot hata mpira mmoja. Nikaona acha mpira unafika, acha ni shoot. Mimi nika try goal.
Goli la Azam lile kipa Baloa. Eh bana, Baloa hivi Baloa lizungumza ile kipa la Baloa la Azam.
Amazing goli.
Ile goli kipa la maana.
Naam, kipa yule kipa amazing. Katika mema kipa ndio ona Dar es Salaam yule kipa namba 1. Hata ukiangalia katika mashindano ya ligi kuu bara ni utagundua ile hapo, kwa sababu magoli aliyofungwa tofauti na timu zote ambazo alizofungwa. Azam amefungwa magoli machache na jitihada za kipa ndo zimesababisha na ukuta wao.
Mwanao na huo ubora unaosema wewe. Paul Pogba hapa kapiga nje. Ulimuona kama kasogea mbele au?
Almost kipa Azam nimemuona, sema kweli.
Ah, kipa Azam ulimuona kama amesogea.
Kipa Azam nimemuona. Sababu kabla hata ule mpira kupiga kipindi cha kwanza ilitokezea faulu pia nikamwangalia nao mtindo huu wa kuchomoka. Ashaye kufungwa goli Bongo na Gadiel Michael Chamanzi.
Ah, Chamanzi lile goli la ya.
Ashaye kufungwa anao mtindo huu anatoka.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe ulishamsoma yule.
Tayari baada ya kumchungulia nikaona kasema acha ni try. Try goal.
Ana mtindo kuja mbele kidogo.
Yeah.
Ah! Goli zuri sana. Kwa hiyo wewe miguu yote miwili inapiga hii.
Yeah. Yeah.
Naona wanao wanakukubali sana eh.
Sana.
Vipi na wewe unanyonga au hiyo hiyo ufanye?
Hapana. Situmii.
Mechi ya kwanza hujacheza, nini tatizo? Ya Mapinduzi.
Mechi ya kwanza nilipata majeraha.
Ndo haya sio?
Yeah, nilipata majeraha.
Kwenye lami sarakasi.
Nilipata majeraha.
Ulipiga breki ya mbele au ya nyuma?
Nilipata majeraha. Bahati mbaya mitihani
Si Vespa hiyo?
inatokea. Ona.
Ah, kumbe Vespa zinaumiza hizi eh. Ha?
Nakata mpa miguu.
Mimi sasa mabodaboda yetu kule maboksa.
Zinakata miguu fast za Vespa hizi click hizi.
We overall Tanzania timu yako ni timu gani?
Mimi overall timu yangu Tanzania. Mimi sina timu yangu mimi Zanzibar tu, sina timu Tanzania.
Taifa ya Jang'ombe au Jang'ombe Boys?
Hiyo hiyo uliyotaja mwanzo, Taifa ya Ng'ombe, mkombozi wa Angola.
Mbona mnafungwa sana na Jang'ombe Boys?
Alivyokuwa tunafungwa, alivyokuwa kuna Paulo Pogba, tulikuwa tuna jinsi. Kuna mtu kama huyo, kuna mtu kama Miss Musa mbele. Nyuma kuna mtu kama Ali Badru Mudi OCD, wasitufunge. Kuna Shomari, kuna mbunge, lazima pale tulikuwa tumejikubalisha boys watufunge. Lakini walivyoondoka waulize kilichofuata shabiki wa boys. Wanatufunga.
Asiongee hivyo bwana. Asiongee hivyo kabisa yani. Boys yani kama boys yani boys ni timu kubwa sana kwa mbele ya taifa.
Unasikia Boys ni timu kubwa mbele ya taifa. Sasa wewe kumbe wewe unaongopea wapi?
Faza, sikiliza.
Si huyu anasema wenyewe kwa wenyewe.
Faza.
Mimi sipo Zanzibar.
Faza, msikilize.
Sawa nakusikiliza.
Faza.
Sawa.
Ngoja nimweke sawa, ngoja nimweke sawa.
Subiri kwa mweke sawa.
Sina yeye anasema si timu kubwa. Anamjua Vista Costa huyu. Vista Costa mwili nyumba. Kacheza wapi Zanzibar hapa? Timu ya Taifa ya Ng'ombe. Awaz Manichi kacheza Simba, sasa hivi huko Mtibwa Sugar, Taifa ya Ng'ombe. Adam Edo kaenda Ruvu, sasa hivi yuko Alliance. Waziri wa Ulinzi Ninja yuko wapi? Da Yanga Africa. Nyie mmepeleka nani? Basi si juu.
Haya, makofi yani sio mbaya. Huyu unajua anaongelea miaka yani tuseme miaka 2005 au 2006 au 2003 anaongelea miaka hiyo. Mimi naongelea miaka kuanzia 2010 kuja juu. Muulize Taifa anaonekana au anaonekana Boys? Hebu muulize anaonekana Taifa kuanzia
2000 na ngapi Faza?
sasa hivi 2015, kuanzia 2010 mpaka 2019 sasa hivi. Wewe Taifa bado unamuona yuko juu? Taifa pa mwisho wake Taifa ni 2008. Ndio Taifa pale ndo alipoluzi. Kuja juu huku sasa anakuja Boys tu basi tutasema mwenyewe uongo kweli.
Sasa sehemu wakati wa mwisho sisi tumempandisha URA ndege Mapinduzi, tukacheza nusu na Azamu, wametufunga goli moja. Na goli katufunga Dumayo kipindi cha kwanza. Waulizwa alitia goli tena na Boko alikamatwa na nani?
Ah, kweli kakamatwa na Ninja, lakini sasa jibu langu nalompa. Jibu langu nalompa, nimuulize hiyo timu ilikuwa daraja gani na ilikuwa inataka kwenda wapi? Timu inatoka zake wapi na inataka kwenda wapi? Wanacheza, unajua Taifa kweli ilikuwa nzuri, lakini iliingia katika timu ya chini, iliyoingia ni timu moja tu, zile bakia zote za Premier katika Ligi ya Mapinduzi. Lakini Taifa alipata bahati ujue. Timu ya chini kutoka kwenda kucheza Ligi ya Mapinduzi.
Kati ya Boys na Taifa nani mshirikina zaidi ashai kuletaga nyuki uwanjani? Timu gani? Nadhani kuna siku kuna nyuki walijaa uwanjani pale.
Akaleta nyuki. Akaleta nyuki. Si ndio hawa kipa akatoka goli lao hajalijua mechi ya 2-1. Kaanza huku, kaanzishwa, kapoa viatu pea 7. Vyote vinambana, kile cha mwanzo akasema kisawa sawa. Kipindi cha pili Faza kaanza goli ili huku, karudi tena huku huku. Magongo kachanganyikiwa, nimepigwa gongo hapa na chwaka. 2-1 anakufa hiyo. Kwamba Taifa si timu baba au timu mama.
Mjomba sikiliza, unajua sasa hivi kuna askari nyekundu na askari nyeupe. Ili uelewe mjomba.
Sukari nyekundu.
Askari nyeupe. Ushaelewa?
Mi bara mi mbara munieleshe sana manake huku bomba mfereji huko.
Endelea tena, eh? Kuna shuga mjomba na nyeupe na
Sawa. Bana nimeelewa. Kwa hiyo Taifa
nyekundu.
Boys
Ndio hiyo nyeupe.
niko na ndugu yangu hapa kama kawaida niliyemfuata Bwana Abdulswamad Kasim Pogba. Sema sasa hivi sasa anayetaka kutoa milioni 15 milioni 15 ije iingize katika Amana Benki huku ku Zanzibar. Usipande boti yetu tutakumalizia huku. Sisi madigara sana. Yaani sisi Dar es Salaam kila mtu sungula. Kwenye maisha yako tu ya kawaida ya mtaani mtaani, ushawahi kukamatwa na polisi mara ngapi? Tumetoa hiyo tumetoka kwenye mpira, tumetoka sasa hapo. Hapa sasa tuko kitaa tu. Yaani mara ngapi polisi ushakushika wewe?
Hapana, sijawahi.
Sema wallahi sijakamatwa na polisi.
Sijawahi kukamatwa, yani kukamatwa hivi kupelekwa.
Wallahi basi uniridhishe mie. Hujawahi kukamatwa.
Sijakamatwa. Wallahi sijakamatwa.
Kwa hiyo yani wewe amani, yani hata kitaa nini amani.
Yeah, nashukuru, nashukuru.
Kuiba hujawahi.
Nashukuru. Hapana.
Wewe kipaji chako mpira.
Mimi mpira sipo for fun, just is a dream. Yani nacheza mpira ili kurekebisha maisha yangu, ili kubadilisha maisha yangu.
Siri ya kwanza ya kupiga mashuti kama unavyopiga wewe uwanjani, nini mtu anatakiwa afanye?
Shooting zina ruling zake. Kama unafuata msingi unaweza ukapiga shooting.
Unafanya hizo rules.
Kwanza, jambo la kwanza, Huu umeona mguu hapa hapa katikati ya kamba za viatu.
Katikati ya kamba zile za nani?
Katikati ya kamba za viatu.
Za viatu.
Alafu mguu usiwe hivi umesimama namna hii. Shuti lazima itapaa. Kwa hiyo mguu lazima utizame chini, on kick.
Sina piga chini na piga kibambi napata enka hiyo.
Huwezi kupiga, huwezi kupiga, huu utakuwa umekunjuka, huwezi kupiga namna hii.
Kwa hiyo mguu unafanya hivi.
Lazima utizame chini.
Ndio mipira unaopiga wewe ile.
Yeah. Alafu hichi kifua kinakuwa lazima.
Kifua kinazama chini. Umesikia Patrick hizo sheria za kupiga shuti?
Lazima. Hazijesha, zipo kibao. Mguu ambao ulikuwa upigi lazima ukuwepo sawa sawa. Yaani usio upande hivi shuti inaweza ikapotea.
Wewe mambo umeyajua wapi hayo yote?
Kwa
Umefundishwa au?
mwalimu, unazingatia.
Kwa hiyo huu mguu ambao umesimama unatakiwa
Ukuwepo direct na ambao mguu unapiga.
usisogee mbele au
Hapana, lazima wewe vitu sawa sawa, same same. Ukiruka mpira unapaa. Lazima uwe sawa sawa.
Haya mashuti yote unayopiga mechi na Yanga, mechi na Azam, yote umpiga hivyo.
Yeah. Kwa msingi maalum.
Kule bara wewe kwenye maisha yako kucheza mpira kote, kiungo gani alikusumbua sana? Yaani siku ulivyokutana naye ukasema ukija ukatokezea huku, ukija ukatokezea huku.
Ya, kuna jamaa bwana sasa hivi ambaye kasajiliwa wapi? Sajiliwa Yanga, alikuwa Maji Maji. Rasta hivi.
Jafari huyo.
Ya, huyu jamaa hatari sana, nilipata sana tabu.
Jefu mwanangu Jefu umetajwa.
Nilichukua tatu ndani ya Kambarage, nilipata sana tabu.
Rasta.
Nilipata sana tabu.
Maji maji.
Nilipata sana tabu. Nilipata sana tabu.
Anajua sana jamaa alikusumbua.
Nilipata sana. Alikuwa na wenzio wanashirikiana, lakini yeye ndo alikuwa top.
Injury gani ambayo ushawahi kuipata utaisahau maishani mwako?
Injury ya kwanza ambayo nimeipata sitoisahau ya Memben City nilipokuwa daraja la pili, wakati napandisha timu nane bora. Tulicheza na timu moja inaitwa Al Hilal. Al Hilal.
Al Hilal ya Misri.
Nikatoka. Hapa hapa. Nikatoka hii bega hii. Hiyo ndio injury kubwa ambayo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu viungo vyote viko complete, lakini
Bega lilifyatuka.
ya lilitoka.
Wewe ushawahi kutia ilizi mara ngapi kwenye socks?
Sijawahi. Sijawahi kuchukua.
Hamna uchawi bwana.
Uchawi upo mjomba, sema kusema na roho yako tu.
Watu wanasukuma ng'ombe kwenye mabonde vovo. Watu wanasukuma ng'ombe kwenye mabonde, ng'ombe mzima anasukuma kwenye bonde.
Ng'ombe mzima mzima.
Anasukuma kwenye mto.
Bana mambo yapo, mwana soka mwenyewe, maki au mashabiki.
Ya.
Kweli mambo haya yapo.
Hayo mambo ndo tunayo. Hayo mambo ndo tunayo.
Abdulswamad kiungo wa Malindi, kiungo mmoja mbunifu, ana makorokoro mengi sana. Yani yeye na mimi utofauti sana hatuna. Sema mimi nawatesa tu wazee wenzangu Jumapili Don Bosco pale. Lakini huyu bwana yeye anawatesa hao hao mnaowajua nyinyi. Na nina hakika insha Allah Mwenyezi Mungu atamsaidia huyu bwana.
Amin.
Hii mechi ya Libya na Zanzibar Heroes Kenya, kiungo alikuwa Abdulswamad anachezea pale kati.
Amin inshallah.
Ni mtu mmoja ambaye anajua sana mpira. Tatizo lake msela. Hata wanayo wenyewe unawaona ujue. Hata wanayo wenyewe unaona wote masela masela yani.
Wenyewe mafundi hivyo faza.
Wewe namba ngapi unacheza kwenye?
Mimi nacheza midfield. Namba 8. Sebo si unamjua Sebo?
Wewe namba 8 mchezo wewe.
Faza.
Vibao sasa unapiga hivi.
Za mwisho hizi faza ilivyokuwa uwezo wangu sasa pale mdogo sijajua mapenzi sijajua.
Hebu kwanza tujue kwanza, umevaa nini? Umefanya nini?
Nimenyoa para.
Umenyoa kiduku nini?
Nimenyoa para mimi kama wewe.
Umenyoa para. Wewe mwanangu ipe vibao nini unapiga?
Mimi Sebo ananielewa. Alafu ule face unamwelewa Face Toto.
Shida hiyo.
Sasa mimi ndo nimemfundisha mpira eti. Unabisha? Nibishie.
Kama haina kubisha.
Haina kubisha.
Makwaya anajibu mapigo. Faisal Salum!
Bana, hii ni Soka Kijiweni. Hapa niko Joblesi Matarumbeta, niko na Abdulswamad Paul Pogba au wenyewe wanamuita Guti. Midfield hatari sana ya Madrid, mguu wa kushoto kipindi hiko. Huyu mtu anajua sana mpira. Kwa hiyo Patrick Nyembela na njaa zake ninavyomjua Patrick Nyembela na njaa zake. Sijui kama ataacha kuchukua namba ya simu hapa na kuanza kumtafutia timu, ila sasa mwanangu Patrick, hela ufikishe.
Tayari. Bana tayari. Tayari Patrick Nyembela kama kawaida yake na njia zake kashaanza. Lakini sasa hela alete kabisa. Sawa kama ni
Sina taka Azamu. Sina taka Azamu.
Timu ya mseto, no. Hela, sisi tunataka hela.
Sasa kindanda
Hela. Ndanda kitoa milioni 50, Azam kitoa milioni 10 unampeleka wapi?
Mbali.
Ila wewe Zanzibar huwezi kukaa. Achana mabofu haya na maurojo. Urojo unakula?
Sana.
Urojo.
Hapo nyuma napatikana. Hii sasa hivi jioni.
Ni urojo mpaka kama yani urojo.
Yaani urojo kama kitumbua na bongo.
Hebu liangalie ile jitu ilivyokuwa gangster hapa, yani ndio huyu ndo msera, yani huyu msera, yani kwa kuunguja msera yani. Unakula urojo?
Urojo kwa kutwa hata mara tatu.
Yaani huku urojo kwanza. Bana hii soka ni kijiweni. Mimi ni jamaa la basi, midfield line, midfield bamia.